Mbali.
Jimwage nasi kila siku.
Kuwa mjanja. Mjanja ambao unashinda kujiongeza.
Ndio, mimi ni mjanja pia.
Haya, asante. Bwana wajanja.
Tunaweza, tunaweza.
Wajanja pamoja sana.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Bwana, mambo vipi? Niite J4G255 naishi kama na huku bwana. Sikia leo tuko zetu na wajanja waoni, si watu wazuri, tuko na wajanja mtaani. Wajanja tunaweza, tuko na kitu kikubwa kama na hichi hapa, tuko kwenye party na tushamaliza party, tunakuja kuongea moja mbili tatu kuweza kujua mengi zaidi ambayo tulifanya kwenye party na gharama pia na maombi ambao wajanja wanatuletea, wanasema tuweze kuwasupport, kuweza kuwasaidia wazee wasiojiweza, mayatima. Kuna mambo mengi sana. Kikubwa tunakuomba ubaki hapo uweze kufahamu mengi zaidi. Ulikuwa nami J4G255, utaendelea mpaka mwisho bila kusahau ambaye anafanya sauti inakuwa nyororo, inawaka, ina damshi ile mbaya ni CLV Clever, mashine ya kazi hapo kwenye mitambo. Bwana, tunakwenda kuongea na vijana tuweze kujua mengi zaidi, kwa sababu ilikuwa ni bonge la sherehe. Utakuja kuona kwenye simu yako. Jamani, mambo unawaka.
Poa. Yes.
Nani wewe?
Colette.
Colette. Kama nani kwenye kundi?
Yes. Mimi kama mtu wa mada.
Mtu wa mada.
Ndio.
Hebu toa mada moja kwa watu ambao wanakutazama ili waweze kusupport na waingie kwenye kundi yako.
Ah, sijaandaa.
Haujaandaa?
Ndio.
Haya, mimi nikusaidie. Bwana, huyu dada anasema hivi, anataka mje wengi kwenye kundi, au sio?
Nisaidie.
Nimedanganya?
Ndio.
Mfike mbali.
Jimwage nasi kila siku.
Kuwa mjanja. Mjanja ambao unashinda kujiongeza.
Ndio, mimi ni mjanja pia.
Haya, asante. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Sofia.
Sofia. Kama nani kwenye kundi?
Mi kama mwanamemba wa Wajanja.
Mwanamemba tu. Kwa nini ulipendezwa kuingia kwenye kundi ya vijana ili hapa?
Nilipenda kwa sababu ya hii kundi, yani na maendeleo sana, ndio maana nimependa kuingia kwenye hii kundi. Jua nimetoka mbali zone ya 5, nimekuja hadi huku Ashetra kwa sababu ya kuipenda kundi. Nilisikiaga kundi la Wajanja na mimi nikafurahiwa nayo, nikakuja kuingia kwenye Wajanja.
Wanasema kuwa vijana wanakuwa wanazingatia pombe, sigara, shisha sana. Vipi kwenye kundi hii? Tutavikuta vitu?
Hapa hamna mwezi mkavikuta kwenye kundi letu. Kundi letu tumejisimamia, tuko wanawake bora, tuko wanaume bora, yani tunaweza.
Vijana bora. Bwana, wajanja?
Tunaweza, tunaweza.
Wajanja pamoja sana. Mambo vipi mani?
Kama kawa kaka ni aje?
Kwa majina
Kwa majina naitwa Gimsi, jina ni hili hapa wakuu kama mnavyoona Gimsi.
Gimsi.
Na Gimsi ni mmoja tu hapa.
Gimsi, tuambie wewe ni kama nani kwenye group?
Mimi ni mwanamemba kawaida tu, nashiriki na wenzangu, mwanamemba kawaida tu yani.
Bana, wanasema kuwa mnakuja kwenye makundi kwa sababu kutafuta michipuko na mademu demu watoto.
Sina cheo chochote.
Wewe kama wewe kweli inakuwa na ukweli wake?
Hiyo haina ukweli wowote. Kwa sababu gani?
Bali
Nitoe sababu kwa sababu popote pale ambako kuna watu wanaweza wakafanya mambo kama hayo.
Lakini hapa kwenye kundi
Hata kanisani hapo. Hapa hairuhusiwi, ukigundulika hapa unaleftiwa, lakini nje ya kundi fresh.
bana, Gamsi au Gimsi tulimzoea ni mtu mmoja tu kutoka Paris.
Games, soma hapa blaza. Ni mmoja tu.
Inakuwaje leo huko kambini?
Yes. Leo nilikuja kwa sababu nilipata mwaliko, admin mkuu pale alinipigia simu akawa ameniambia kuhusiana na kundi vile ambavyo wanatengeneza sherehe. Sasa ikabidi nije tu vitu kama na
Dakika moja basi tuweze kusikia vile tu vikali. Dakika moja tu ya maangamizi.
Yes. Yes.
Shuka basi.
Hiyo haipo sana, si unajua.
Tunamjua ni mtu wa mavoko. Tu vas me manquer.
Yes.
Ça fait si longtemps que j'attends que tu rentres, mais de ma mémoire qui disparaît.
Mziki umebaki kule, si unaelewa tena. Sisi ni wajanja. Merci beaucoup. Kwanza wewe mwenyewe unaelewa kaka.
Kidogo shuka sasa.
Hiyo haipo hiyo.
Bwana, niko na wajanja, tunabonga nao, tunaishi nao kama na hivi. Mambo vipi? Una damu shule mbaya.
Fresh mwamba.
Kama nani?
Nimedamsha kabisa. Kijana.
Kijana tu wa kawaida.
Mimi ni mtu wa nidhamu kwenye wajanja.
Nizamu.
Yes.
Unazingatia nini kwenye kundi yako?
Tunazingatia sana heshima, maana wajanja inatakiwa tuwe kiujanja zaidi. Hatuwezi kuwa kwamba watu fulani tu ambao hawajisimamii kwenye misimamo yao, hiyo inakuwa haifai. Kwa hiyo tunakaa pale kutengeneza.
Bwana, ni kijana gani ambaye anaweza kuingia kwenye kundi yako na kijana gani ambaye anaweza kuingia kwenye kundi yako? Kwa sababu ni mtu wa nidhamu, unajua ni mtu gani ambaye nidhamu anaweza kuingia kwenye kundi na mtu asiyokuwa na nidhamu asiingie kwenye kundi yako.
Kwanza kwa wajanja tunamkaribisha yule mtu ambaye ana nidhamu. So hatuwezi tukamkaribisha mtu ambaye tunajua kwamba anatumia sana kilevi cha pombe, afu mtu wa vurugu sana, hana nidhamu, hatuwezi tukamkaribisha kwenye kundi letu. Hilo lipo.
Okay, asante. Bwana, mvua ni nyingi sana na wajanja bado ni wengi sana na wafuata wengine ndani. Huku ndani kuna wengine ambao wamejificha. Kwa hiyo acha mimi nikabonge nayo ndani.
Baada ya kubonga nao ndani tutakuja kusikia moja mbili tatu. Wapo wengi, nimeongea na wachache hapa nje na kwenda ndani niweze kubonga na wengine. Sijampata muhusika, namtafuta mwenyekiti. Ndio maana unaona bado tunabonga na watu kawaida. Mwenyekiti, makamu, katibu tutabonga nao vingi sana. Eh bana, tuweze tu ndani tuweze kujua wajanja wanaishije huku. Tupo na wajanja. Nikabonga nao ambao walikuwepo nje, tupo ndani na hali ya hewa sio rafiki kivile, tutabonga nao kidogo tuweze kujua mengi na mengineyo tutakuja kumalizia. Eh bana, tuanze tu wasikie sawa wajanja wenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Mimi naitwa Samueli.
Samuel.
Kwa majina mimi ndo kiongozi wa kundi Samix.
Kama nani kwenye kundi? Jina la utani? Samix.
Yeah.
Bana, nimekutana na kiongozi wa kundi na maswali ni mengi sana kwake, anaweza akatuambia. Bwana mheshimiwa, hapo hapo kiongozi, kwa nini kundi lako hili hapa lina mwaka mmoja afu na wanawake wengi sana kuliko makundi yote hapa nyumbani?
Ya kwanza kundi bado changa. Kwanza linaanza kabisa, kundi bado changa, na pia ni kupenda tu wanawake wanafurahia kundi letu, kwa maana kundi letu linajenga tena linaelimisha kabisa vya kutosha. Ya hatuna mbambamba wala uni wowote, ndio maana wanawake wengi wanapenda kundi hili.
Tulizoea sana makundi unakutana mwanamke mmoja wawili, lakini hapa ni kundi la kwanza hapa nyumbani linakuwa na wanawake wengi mno.
Ya mimi ndio maana nasema kwamba wanapenda kundi hili. Kwa jinsi lilivyo, kundi liko vizuri, halina mbambamba kabisa. Ndio maana walio wengi wanaipenda. Hatuna maadili mabaya. Maadili yetu ni mazuri, yanafunza. Ndio maana wanawake wengi wanaipenda.
Mheshimiwa, poleni sana kwa matatizo ambayo mliyapata ndani ya mwaka huu mmoja ambao mlifanya kazi. Watu wanataka kujua kwenye hotuba yako amkumalizia pale, kuna mmoja alifiwa na kuna mwingine aliumwa. Kundi kama kundi ilifanya kitu gani kwa wale watu ambao walipata matatizo kama nayo?
Ya kundi kama kundi lijizatiti ikaenda kuangalia na kiasi kidogo cha pesa kadri ya uwezo wetu, tuenda kuangalia waliopata matatizo mwaka huu. Tunakubali kwa kuwa Mungu yuko pamoja nasi. Kile tunachokifanya tumemshirikisha Mungu, na ndio maana mambo yanaenda vizuri, wala hakuna mbambamba.
Tulizoea sana makundi hapa nyumbani wanakuwa wanakwenda kupika chakula wanalisha pale kwenye msiba, baada ya hapo tena inakuja kutokea wanaacha kile kidogo kwa wafiwa. Kundi yenu kama kundi yenu ilifanya kitu kama hicho?
Tujafikia huko, maana uwezo wetu bado ni mdogo sana. Ndio maana tunalalamika kwa watu, tunataka support ili tufikie viwango kama na hivyo.
Labda hapo hapo mheshimiwa, kwa nini mlikimbilia kwanza kununua vifaa vya vitendea kazi kuliko kutoa hela kwa kuwasaidia wazee na wasiojiweza na mayatima, kwa sababu ni malengo yenu ambayo mnayo toka kitambo?
Ya ni kweli tulianza kukimbilia hivyo kwa sababu ya vifaa vya chakula, kwa sababu tunapokutana kwenye vikao lazima tu tunatumia chakula. Kwa hiyo mipango tunayo na tunapanga. Kwa hiyo muda ukifika tutafanya kusaidia wajane na wasiojiweza.
Mheshimiwa, muda sio rafiki, lakini nitarudi kwako. Bwana, huyo hapa ni mwenyekiti, nitaongea naye baadaye, bado namwacha kwanza kwa muda. Mambo nani?
Poa. Salma,
Kama nani kwenye kundi?
mwanamimba wa kawaida.
Wanaimba kawaida.
Ndiyo.
Tuambie na wewe ulivutiwa na nini mpaka ukajiunga kwenye kundi hili hapa la wajanja?
Nilivutiwa na malengo mazuri sana.
Lakini si unajua kama jina kama ni ya kiuni vile wajanja.
Ndiyo, jina ni ya kiume lakini wana malengo mazuri sana.
Oh. Vipi changamoto gani ambazo
Na wana maadili mazuri sana.
unaona kwenye kundi hili hapa ni zipi zaidi?
Changamoto, sijaona changamoto yoyote mbaya.
Oh, hujaona changamoto yote mbaya. Na matunda ambayo ushaona ndani ya mwaka mmoja ambao umefanya kwenye kundi hili hapa ni yapi zaidi?
Yaani mimi kwa wajanja sijafikisha mwaka mmoja, nisiwe muongo. Ningali tu mgeni kwenye hili kundi.
Asante. Mheshimiwa, kama nilivyokuambia bado niko hapa na watu ni wengi mno, tunataka kuongea nao na utajua kila kitu kinachohusika na kundi la wajanja. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Die Albert Mtoto.
Wewe kama nani kwenye kundi?
Mimi kama mwanamemba.
Mwanamemba. Na wewe ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka kuingia kwenye kundi hili?
Wakati nilisikia kundi la wajanja, kwa kweli lilinivutia sana kwa kufuatana na maelezo gisi ambayo nilisikia kwa wajanja ni watu waliokuwa na ratiba kwa ajili ya kusaidia watu waliojiweza, wasiojiweza na mayatima pia. Kwa kusikia vile ikanifanya pia na mimi nipate kusikia ile shauku ya kuingia kwenye grupu.
Asante sana. Mambo vipi?
Safi kaka.
Na kuona unasimama hapa. Wewe naye kama nani?
Mimi kama mimi ni mwanamemba wa grupu la wajanja.
Mwanamemba. Oh.
Ila pia na cheo. Mimi ni protocol ambaye nahusika na masuala yote ya msosi kwenye grupu, kupanga panga nini ya.
Sawa, protocol tuambie mpaka sasa hivi gharama ya shilingi ngapi imefanyika?
Kiukweli gharama ya msosi ambao umefanyika sasa hivi kiukweli siwezi nikajua namna moja au nyingine.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.